Mi nataka kuondoka. Hiyo mambo ingine yote tutaongea jioni.
Kwani unaniacha?
Hey, leo mi hatuendi na wewe. Umenizoea sana. Siku hizi ninaona kila siku nikikubeba hutaki kunilipa na gari yangu ni taxi.
Juma, your wife, me, I pay you. Are you okay?
Mi nikikuja kwa ofisi yako kwenye unafanya services, si nitalipa? Utanifanyia free?
Juma, kuwa serious. So mimi, ebu make me understand. Mbona unataka nikulipe?
Okay, afadhali niwe nikifanya hivi. Mimi ukifika huku jioni, tukipangana mambo ya kesho vile tutaamka kila mtu aende kazi, uwe ukiniitisha hata kama ni pesa ya taxi. Lakini nikikubeba unanilipa. Hata kama hiyo pesa mimi ndio nitakuwa nimekupatia.
So all of a sudden nimeacha kukua bibi, nimekuwa client. So nitakuwa nikilipa.
Sasa saa hii ukiwa huku kwangu kwa nyumba wewe ni bibi yangu.
Aya, sawa.
Lakini tukifika kwa gari,
Na mimi zile responsibility nafanya kwa hii nyumba. Nani ako na pesa kwa hii nyumba? Nani ako na pesa kwa hii nyumba?
okay.
Sitakuwa nafanya, zifanye.
Kila sasa wewe si ati ni kunithreaten, mimi nakuambia reality. Kwa sababu hiyo gari inatumia mafuta, ni kweli ama si kweli?
So
Kama inatumia mafuta kukupeleka sana, nitakuwa nikitoa wapi hiyo mafuta yote?
it doesn't make sense to me.
It does.
How? Mimi nikulipe? Juma, surely.
Wewe huoni kaa inafaa?
Aje kama ni mimi nafanya responsibility. In fact, ni mimi mwanaume kwa hii nyumba. Ni mimi nafanya responsibility zote.
Acha madharau, acha madharau. Nikuulize, ingekuwa ni wewe unafanya hiyo kazi ya taxi, ungekuwa ukinibeba free? Wewe kwanza vile nakujua.
Why not?
Wewe vile nakujua, wewe unibebe free. Mimi hata nimejaribu, nimekubeba mwaka mzima.
So in simple terms, hautanibeba.
Si unalipangwa? Si unapata, si unafanya kazi yenye inaleta pesa?
Leta fare ya leo.
Na wewe uko na pesa kuliko mimi. Hiyo tutaanza kuongea jioni. Mimi siendi na wewe, wewe tafuta means.
Mom! Mom!
Uko tayari kwenda?
Hey.
Hey.
Nakaaje, mom?
Si unakaa vizuri.
Uko sure nitapata job?
This one is in the bag. I assure you, sio vile unakaa.
Niko nervous.
Hapana, no need to. Utapata job si juu ya nguo.
Uko sure niko smart lakini unajua mom nini ina matter inaitwaje? First appearance. Ni appearance ama ni presentation hiyo.
The job is yours.
Thank you, mom. Thank you.
Sio vile unakaa, ni juu ya who you are.
Thank you.
Sawa?
Sawa?
Usiogope.
Sitaogopa, mom. Acha niende.
All the best.
Acha niende nisichelewe alafu hata niambiwe ushaanza kuchelewa mapema.
All the best.
I'm good. Thank you, Mommy. You're the best. I love you.
I love you too.
Mom, by the time nifike huko uko umeniombea.
Si unanijua?
Eh, uanze kupiga magoti huko ukiniombea.
Peace.
Bye, Mama.
Na ngoja hiyo simu eh?
Sawa.
Sawa?
Okay.
Good news. Eish.
Yes, come in.
Good morning.
Good morning.
My name is Cynthia Kapendo.
Oh, you were sent by Sir Louis.
Yes. Nilikuja for job application.
Okay. Have a seat. Okay.
Asante.
The documents?
Yes.
I can see the papers are good. What about discipline?
I'm very disciplined, determined, very hardworking. Siwezi kulet down.
Timekeeping?
Pia timekeeping. I'll always be on time.
How ready are you?
Very ready. I have been praying for this, so definitely I'm very ready.
Ready like immediately. You can start.
Like immediately. Yes. Yes.
Okay. See you after 45 minutes.
Okay.
Yeah, you're hired.
Are you serious?
Very serious.
Yes. Thank you very much. I really appreciate.
You're welcome.
Thank you.
Keep time.
Okay.
Kama vile nimekuambia, mimi nilikuwa natarajia msichana hata nilipotumana.
Mhm. Oh, eh,
Lakini kwa sababu umetumwa na Elder Moses, nitakuchukua tu sababu namtrust.
yes, yes, eh, kweli.
Sawa sawa. Na sababu ya kuandika msichana ama mtu wa kusaidia kazi ni kwa sababu msichana wangu amepata kazi.
Mm, mm, oh,
Tulikuwa tunasaidiana na yeye huku.
mm,
Lakini sasa siwezi expect atoke kazini jioni akuje tena nimwambie sijui vyombo sijaosha. Mimi mwenyewe pia niko na shughuli zangu za biashara.
mm, mm,
Tunapatana jioni tumechoka sana.
mm.
Ushawahi fanya kazi ya nyumba?
Ah, hapana, nimekuwa na kazi yangu ya shop hapo bypass, lakini iliondolewa na juu ya barabara.
Ah. Pole pole sana.
Eh,
Sawa, sitakuuliza maswali mengi.
kweli.
Kitu utanipatia ni kitambulisho tafadhali.
Kitambulisho.
Kwa sababu hata kama Elder Moses tunajuana, siwezi tu kukuleta hivi.
Eh, kitambulisho, vile nimekuambia, nilikuwa na kazi nilikuwa nafanya fanya ya duka, nilikuwa na deni ya mkubwa wangu, nikakuwa nikilipa, sahii nimelipa like 8000, ilikuwa deni ya 10,000, nimebakisha 2000.
Ah. Ah. Aha. Aha. Ah. Mm.
Ndo sasa ameshikilia kitambulisho yangu, haiwezi nipatia kama sijamaliza ile deni, lakini kitambulisho iko, iko, I'm sure.
Ah. Oh. Iko? You sure? Kwa hivyo naweza kukutrust.
Mi unaweza ni trust. Mi ni kijana Moses Elder, tumekuwa naye, tumekuwa tukifanya mambo mingi naye, ananijua vizuri.
Ah. Aki usikuwe mkora.
Siwezi kuwa mkora mama.
Ah.
Eh,
So kitambulisho ndio upate. Umesema unataka kulipa pesa. Umebakisha deni ngapi?
Balance ya 2000.
2000.
Yes.
Okay. Nikikupatia hautatoroka.
Ah, siwezi toroka.
Eh.
Hata naweza kupatia namba yake tu mtumie yeye, mi niende tu nichukue kitambulisho.
Eh. Hapana.
Eh,
Hiyo 2000 nitakupatia. Si mimi ndio nakuandika kazi?
yes.
Alafu nitakukata kwa mshahara.
Eh,
Bora unihakikishie utarudi. Sawa?
ndarudi mama.
1 minute. Umesema 2000?
2000, yes.
Okay.
Nimeshukuru.
Na hii utatumia bus fare.
Nimeshukuru sana mama.
Sawa.
Eh,
So utarudi lini? Kesho, kesho kutwa?
mi ndarudi tu immediately, nikishachukua kitambulisho yangu ndakuletea tu immediately. Eh,
Lakini kwa sababu hatuko sure kama utapata leo, come tomorrow.
yes. I come tomorrow.
Yes.
Haya, ni sawa. Mi nitaelekea hivyo, hata nitaenda direct tu kwake, nimpatie hizi pesa na nipatie kitambulisho.
Yeah. Yeah. Sawa.
Nikuje kesho nikiwa tayari kufanya kazi.
Sawa sawa.
Eh, asante sana mama.
Haya. Karibu.
Nimeshukuru sana.
Karibu.
Haya, tuonane.
Haya. Wacha nikufungulie gate.
Asante.
Mimi naye si unakumbuka nikiambia Elder Moses atutafutie mtu wa kazi? Eh?
Uliendaje?
Hata utarudi kuosha vyombo jioni.
Wacha.
Utakuwa umekuja umechoka, unaweka miguu hapo.
Hata nishachoka, imagine.
Usichoke. Ni leo tu alikuja, lakini hakuwa na ID. Alisema ID yake imeshikwa mahali, akaenda atarudi nayo. Lakini guess what?
What?
Hata si msichana. Ni kijana.
Mom. Ai, mbona ukaleta huko kijana?
Si mimi. Sasa vile niliongea na bibi ya Elder Moses, sasa aliniambia atanitafutia mfanyikazi.
Alafu kijana nilimsikiza story yake. Nikaona yuko na kastori kasad, nikaona tu tumpatie chance. Alafu unajua pia kukiwa na kijana kutakuwa na security.
Na ati security, alafu atuibie. Hata tutoka huko kila kitu utapata hii nyumba iko empty.
Hapana, usiseme hivyo. Ni kijana wa church, ni kijana ameokoka tena. Elder Moses hawezi tuletea mkora.
So uko sure?
Wewe unataka nilete msichana mshindage mkigombana, si ndio?
Mimi kwanza nitampiga.
Ah, hapana, usikue hivyo, sawa?
So anakuja lini? Juu mimi yenyewe nikitoka job sitaki kuwa naosha vyombo, nikitoka job tuna relax.
Lakini hatutamtumia vibaya, tutamsaidia kazi nyingine.
Hatumtumii vibaya mam, lakini sasa hata ukitoka job umechoka unataka kachai, si unaona?
Eh.
Eh.
Sawa sawa, atakuja akipata ID.
Namwoshea vyombo leo peke yake.
Sawa.
From today, hey, ni yeye na hizi vyombo.
Eh. Sawa. Lakini na wewe behave kazini, eh?
Nita behave by the way, mam. Alafu I'll just do my best.
Usilete mchezo kazini.
Siwezi kubali.
Usichelewe asubuhi na usijifanye umechoka choka.
Ulifika mapema aje?
Kitambo.
Mpaka umeshapika?
Nishapika ndio nakula sasa.
Si uniekee?
Eh?
Uniekee food.
Nikuwekee?
Eh. Ni nini unacheka?
Si basi ngoja nimalize kukula alafu nikuwekee.
Ha? Enda uweke. Karibu ipite chumvi kidogo.
Haya. Eh. Sasa unafurahia sana ukikula chakula yenye imepikwa na mwanaume.
Si ndio, ukifika mapema unafanya kazi za mwanamke. Vile nimechelewa nikitafuta kazi, pesa kama mwanaume.
Sasa unacheka, unafikiria unaongea vizuri sana.
Nifanye?
Hebu leta chakula yangu. Na tumezoeana sana. Kwanza kwa hii nyumba kuna kitu imekosa.
Kama nini? Nini nimekosa kwa hii nyumba?
Wewe unafikiria nikaa nini?
Oh. Ah. Mtoto. Sasa hiyo si shida.
Shida ni?
Hata usijali. Kuzaa nitazaa. Lakini unaona hiyo taksi yako yenye unasema utanibeba nayo.
Thank you. Nitakupeleka nayo sasa hiyo siku.
Utanipeleka nayo, alafu
Thank you, thank you, thank you.
ukikuja utakaa na yeye, utakuwa na time.
Kukaa na yeye aje?
Utalea?
Sawa.
Utamlea? Si ni mtoto unataka?
Sikulea sijakataa, ndio nitakuwa
Si ndio sintazaa nikupe ulee cause mimi siwezi hata kazi.
unamaanisha niwe nikikaa na mtoto kwa nyumba?
Kuna kitu imekosa kwa hii nyumba mtoto. Nini? Nizae.
Hebu leta chakula yangu kwanza.
Ehera.
Kwani unakuanga na mpango gani ya maisha yetu hapa baadaye?
Kutafuta pesa yenye hauna.
Hivi kwamba pesa imekuwa ndio Mungu wako, eh? Juu uko na pesa sasa kila kitu, hakuna kitu unaweza ambiwa.
Wewe si mwenye ulikuwa unatetemeka hapa asubuhi juu hiyo pesa.
Mimi nilikuwa nakuambia tukae na mpango.
Kama
Kazi ni kazi.
kunibeba huwezi nibeba juu hiyo taksi yako yenye hauna pesa. Mtoto
Kwanza umechagua nyama zote chakula yangu.
Mtoto anakuja tulee na nini? Ni kuzaa. Kama mimi mama yako huyo mtoto hubebi. Akikuja utafanya nini? Takuletea ulee. Na mbona uliweka nyama kidogo hivi?
Good night. Good night.
Hebu shika uongeze nyama hapa.
Kwani umenioa wewe?
Nani ulikuwa umepikia viazi? Kuja na maji ndio tuzae.
Isa.
Yes.
Uliambiwa unaitwa Isa?
Naitwa Isa.
Karibu ndani. Hapa ndio utakuwa unafanya kazi sasa. Kama umeleta ile kitu tuliitishana.
Nimekuja nayo.
Kwani tena imekosa kitambulisho?
Nilikuwa nimeiweka kwa mfuko ya nyuma.
Unajua bila hiyo siwezi kukutrust.
Ndio hii mama.
Hii ndio kila kitu. Hii ndio namba. Oh, okay. Isa Kajembe.
Nilienda nikalipia vile tu tulikuwa tumeagree.
Akipole sana. Maisha inakuwaga ngumu saa ingine, lakini ni kwa muda tu.
Okay.
Sasa hii ni mimi nitakaa nayo. Tafadhali, lazima nikae nayo.
Okay.
Sasa kazi, unajua kufanya kazi ya nje. Unaona vile lawn iko imetengenezwa, kumwagilia maua maji, nione kazi yako vile itaenda. Nikiona unashika vizuri, nitakuongezea. Sawa sawa?
Ni sawa, mi haja yangu ilikuwa kazi.
Aha.
Nikuje tu nifanye kazi juu sahii niko pia na madeni nje nje zingine nataka kumalizia mi mwenyewe.
Okay.
So nitaanza kazi.
Aha.
Vizuri.
Sawa sawa. Lakini msichana wangu tusikosanie tafadhali.
Mi sina hizo, nimekuja tu kazi, kazi ndo imenileta hapa mam, na kazi tu ndo nitafanya.
Aha. Sawa sawa. Haya.
Hakuna kitu utasikia kuhusu mi na msichana wako.
Sawa sawa.
Ni kazi tu.
Okay. Haya, karibu sana Isa.
Asante, asante mam.
Haya.
So
Umekuja na vitu zako, sijaona mizigo yako.
mizigo yangu ilikuwa pale chini, niliacha tu hapo.
Okay.
Naweza ichukua.
Haya, chukua ulete.
Naweza iweka wapi?
Nitakuonyesha ukikuja.
Sawa.
Okay.
Aya, asante.
Haya.
Hello. Yes. Nilikubeba jana. Hai, mzigo. Mimi unajua nilibeba watu wengi walikuwa na mizigo, sasa siwezi kumbuka kama kuna mzigo nilikuwa nao yako. By the way nilikushukisha wapi wewe? Wewe nilikupeleka wapi? Hebu niangalie. Oh, bagi inakaaje? Ya black. Sawa sawa, iko. Lakini sasa ujue hii ni biashara kado. Kama nakuletea sasa utanilipa tena pesa ingine. Kutoka hapa mahali niko nyumbani saa hii. Kukuletea hapa utanilipa 600. Na ile balance ya jana ya 300, hiyo itakuwa 900 na pesa ya kutoa kama ni kutuma utatuma. Sawa, naleta tu saa hii. Usitoke, usitoke, naleta. Sawa. Sawa. Sawa basi. Okay, sawa. Okay.
Cynthia, masaa ya kuingia kazi ni 7:30.
7:30.
Unakuwa kwa ofisi. Kitu ya pili ni mavazi.
Okay.
Umenipata? Huku si unajua si kwa shamba. Unavaa vizuri.
Vizuri. Boss, mi ni wa kanisa, so nguo fupi.
So mimi ni wa?
Okay, simaanishi hivyo, nasema nivae tu venye na feel comfortable.
Kwani nimesema ukuje uchi? Si nimesema tu uvae nguo medium. Si nguo inafika huko kwa miguu. Ati wewe ni wa kanisa. Kwani sisi si wa kanisa? Sisi si wa kanisa?
Sijamaanisha hivyo, lakini ni sawa.
Another thing, kiatu mzuri, refu. Tumepatana? Umenipata?
Kabisa.
Kitu ya pili, heshima kwa clients na kudeliver on time.
Nimeelewa kabisa.
So far kuna kitu hujashika? Na before nisahau, eh? Sio kushinda kwa simu, mara sijui uko Snapchat, mara sijui uko wapi. Ni kufanya kazi.
Ndio.
Ukiingia kwa ofisi simu wapi?
Mbona?
Unaona kwenye yangu iko? Umeona kwenye imeangalia? Hivyo ndivyo inafaa kukua. Ukuwe dedicated kwa kazi. Tumesikizana?
Sawa.
Uko na swali so far?
Kuhusu viatu, zikuwe refu kiwango gani?
Sahii umevaa rubbers?
Hapana.
Na hiyo ni swali inakaa aje?
Pole.
Swali ingine?
Na sina swali.
Bas. I guess we are good. Kama uko na shida yoyote, unaniambia. Kama kuna kitu nataka, unasema. Are we together?
Yes.
Now you ready to work.
Thank you.
Isa, kuna mizigo hapa.
Yeah. Yes. Nzuri. Karibu mama.
Kwani unachukua ile rahisi? Kijana wangu. Eh? Kwani unachukua ile rahisi?
Iko
Eh? Sawa. Haya, peleka alafu kujia maji.
Ay.
Weka tu hapa, ataingiza ndani.
Sawa.
Eh.
Ni mzito.
Pole, pole sana. Asante sana.
Karibu.
Lakini unfortunately ni kama sina cash. Sasa is it okay nikikulipa na simu?
Oh, na simu ni sawa, ni sawa.
Eh. Sawa.
Okay.
Utaniwekea hapa nini?
Namba.
Eh, utaniwekea namba.
Sawa.
Alafu si nimefurahishwa na service yako. You are so professional. Eh, nimefurahi sana.
Ni kuipenda kazi yangu.
Eh?
Naipenda kazi yangu sana.
Hiyo namba tu ndio nitakuwa nakupigia nayo.
Ndio namba yangu hiyo.
Kuanzia sasa sitabebwa na mtu mwingine kabisa.
Italeta Joseph Juma.
Oh, Joseph Juma.
Ndio jina yangu Juma.
Okay. Sawa, na yangu italeta Rehema.
Rehema.
Eh.
Okay.
Sasa
Simu iko kwa gari, nitaangalia zikiingia.
itafika definitely. Okay.
Naweza
Sasa kuanzia sasa wewe ndio my cab guy.
Asante.
Asante sana.
Karibu.
Haya.
Ah, shukran.
Ngoja huyo akufungulie gate.
Yeah.
Isa.
Yes.
Hai, njoo ufungue gate.
Sawa, asante.
Haya, asante Bwana Juma.
Okay.
Umesema Juma?
Juma.
Hata imekuja hapa Joseph Juma. Asante sana.
Okay.
Before uende kunyemelea simu yake, kaa chini, kuwa na kitu inaitwa communication.
Mmeketi chini mka communicate. Communication is the key. Plus, huu mtu anafanya kazi. Hujui anafanya kazi na akina nani. Haujui colleagues wake wa kazini. So kitu ya kwanza, before unyemelee simu, before uassume, before ukuwe suspicious, enda kwa simu, enda umkae chini bila simu umuulize. Mcommunicate. Wacha kunyemelea. Kitu ya kwanza umesema analala anang'orota.
Baya sana.
Kwa nini anang'orota? So hajai ng'orota toka muoane. Umeona miaka? Umesema miaka ngapi?
Sasa tuko na miaka 8.
Miaka 8. Hajai ng'orota ndio umeanza kunotice anang'orota.
No.
Kusno.
Hii.
Wacha nikuambie kitu moja, Melissa. There is a very thin line between love and hate. Na sasa wewe kwenye umeelekea na hiyo attitude,
Nasikia kama ninamchukia sana.
that is a very negative injection. Na sio mzuri. So kitu ya kwanza ni communication. Enda ukae chini ujue ama ni kuchoka anachoka kazini, uache kusema anang'orota juu ya kwenye analala. Analala, anafikanga kwa nyumba saa ngapi?
Siku hizi anachelewa chelewa.
Anachelewa. Ushaimuuliza ni kwa nini anachelewa?
Unajua ni kama ananiignore.
So unaona, wewe usha assume na maybe kuna kitu inamsumbua. So before you jump into any conclusion, enda mfanye kitu inaitwa communication. Ndio mkiconclude ukuwe umejua.
Mimi
Step by step. Hakuna kitu mbaya kama kuruka.
Sahra, wacha nikuambie. Mimi nasikia kama unanisaidia. Ama nikuje na yeye hata yeye asikie.
Hata mkikuja, that's what we do here.
Mimi nitamleta.
Yes.
Ndio waache madharau.
Na ukienda usome Methali, Methali 23:9. Enda usome na utaniambia. Hata mkipata time, Methali 23:9.
Ati Methali 23:9.
Yes.
Tatafuta Bible.
Uende mkuje na yeye tuongee. Lakini kitu ya kwanza, check your attitude.
Kwanza nianze na mimi.
Yes. Anza na wewe.
Ni sawa, mimi nimeenda na nitakupigia nikimleta.
Ni saa tu uko na you just book the appointment, nitakupatia siku.
Sawa, asante.
Alright. Thank you.
Good day. Wewe. Excuse.
Hey, sasa Cynthia, umekam?
Poa. Of course, unaniona? Okay, forgive my manners. Nikumbushe jina yako tena.
Kwa majina ni Issa Kajembe. Na unavyoniona mi ni mwanaume wa futi 5.
Futi 5?
Na sura tu ndo mbaya, lakini pesa iko.
Pesa?
Ha?
Ngoja.
Pesa iko.
Kama pesa iko ni nini unafanya huku? Unafanya nini huku?
Anyway, ndo bado tunazitafuta tafuta.
Hey. Okay.
Yeah, so ulikuwa umekujia nini? Mbona unacheka?
No, ngoja. Bado nimekwama kwa pesa iko. Na umesema nini 5?
Pesa iko ni venye sasa imeshikiliwa pahali.
Na nikuulize, hiyo pesa yenye umesema uko nayo na iko kwa bank bado ni yako?
Pesa ni yangu, pesa iko kwa bank, kwa akaunti yangu, pesa ni zangu.
Wow, na unafanya nini huku tena?
Yeah. Unajua mwanaume ni kutafutilia tafutilia na kukaa hivi, tutakangi kukaa vile, kaa tumetulia.
Sioni, sioni.
Yeah. Kazi ikiisha huku, tunakuja kufanya kazi ingine.
Sikiza.
Kazi ni kazi, au sio? Yeah.
Kazi ni kazi, lakini sioni venye mwanaume ako na pesa kwa bank na uko hapa. Ngoja, umeokoka by the way?
Kidogo mi ni mtu napenda Mungu, lakini siwezi kuambia. Okay, nimeokoka. Lakini kanisa kidogo ndo sijakuwa nikienda vile, lakini Nimeokoka. Unavyoniona sikai mtu ameokoka?
No, ni venye tu unashindwa. Kwani kuokoka ni kwenda kanisa?
Ah, hapana. So mi nimeokoka kutoka nikiwa mtoto, mi nimekuwa tu nikienda church.
Tuseme tu uko almost kuokoka but hujaokoka.
Isipokuwa sasa hizi nimeokoka. Sikai kama nimeokoka.
Mi sijasema hivyo, lakini unakaa unaenda hivi hivi tu.
Eh? Ah, wewe wacha. Uliza pia mamako kwenye tulipatana. Au muulize mwenye alinituma kwake ni nani. Ndio utajua mimi ni mtoto wa kanisa. Eh?
Hey, okay.
Yeah. Niambie lakini.
Lakini mimi wacha tu nika digest whatever you're saying. Let me go do something else.
So ungenisaidia tu kidogo, mbona unaenda na haraka na tulikuwa tusha.
Ai, wewe uko na pesa kwa bank na unatafuta pesa ingine hapa na nikusaidie.
Ungebaki lakini.
Hey.
Ah, haya. Acha niendelee mambo yangu.
Ai, Juma, acha nikuambie. Hii ploti nimeitamani siku mingi. Niliambiliwa na pesa ikuwa inatosha. Nimechukua loan, nimekopa. Aki, Mungu anisaidie tu nipate hii shamba. He, si nimeitamani. Nakwambia shamba si ni kitu ya maana. Ukiwa na ploti, watoto wako wanakuwa assured kabisa maisha yao. Juma, Juma, ni hapa. Nafikiri ni hapa nilikuwa nimeletwa.
Tumefika.
Tumefika.
Wacha nipake hapa mbele kidogo. Ploti ndio hii.
Ni hii. It's exactly this one. Na nakwambia nauziwa kama kupewa. Aki Mungu ni mkuu. Sasa Bwana Juma, ni hapa nilikuwa nakuja. Na nakwambia Mungu akinifungulia milango niweze kupata hii.
Okay.
Tafurahi sana.
Na zinakaa plot kubwa sana.
Ni kubwa lakini haifiki huko mwisho. Inafika hapa hivi.
Oh, ni beacon sasa wameweka pale.
Acha ningoje. Sikumbuki hata mahali nilionyeshwa, lakini wakikuja si tutahakikisha leo ndio tunataka kusaini agreement. Na sasa wewe, ai Juma, ai mimi sijakuzoea hivi, mbona umenyamaza hivi? Kuna shida?
Kuna kashida mahali.
Shida gani?
Bibi yangu amekuwa akinisumbua sana.
Ati bibi,
Amekuwa akinisumbua sana. Ananipatia stress sana sana.
stress ya nini?
Mambo tu ya kinyumbani.
Mambo kama gani?
Na kwanza zaidi ya yote, ile kitu kwanza huwa inaniumiza roho ni kwa sababu najua ameokoka. Na hata akiwa ameokoka anafanya hivyo. You can imagine. Huwa ananipatia stress sana.
Wewe nashangaa vile nakuonaga unaniambiaga umeokoka. Sasa nilikuwa nataka nikuulize kwani umeoa bibi hajaokoka? Ameokoka?
Ameokoka kabisa kabisa, ile ya ukweli.
Na mnasumbuana nini? Watu wakishamjua Bwana hawanaga mambo mingi, si ni kuishi tu. Ni nini?
Huyo bibi yangu hata ninataka tu sijui kama
Kwa sababu mtu ameokoka hawezi kuwa anatoka nje. Hiyo tutoe. Hawezi kuwa yuko na mipango ya kando huko nje, si ndio?
ni kweli.
Alafu anafanya kazi. Mko na watoto? Mko na watoto wangapi?
Hata sidhani kama tunatarajia kwa sababu ni kama hatuna watoto. Hiyo ni jambo moja yenye tumekuwa tukisumbuana ya mambo ya kupata mtoto na mambo ya nyumbani yenye unapataga mnasumbuana na bibi. Na kwanza huyo bibi yangu ameokoka, ni deacon na bado ako na kampuni yake ya counseling. Kwanza hata ni mtu anaweza fanya counseling. Sasa unashindwa, yeye mwenyewe anaweza fanya counseling, lakini kwake ni kama kunaelekea kupotea.
Watoto Mungu ataleta, ama amekataa mwenyewe kuzaa?
Hapo ningekuomba tu siku yenye utapata nafasi, labda siku moja ukimjua, maybe Mungu akileta tu jambo mujuane, labda siku moja unaweza muongelesha. Lakini kusema ukweli, hiyo ndio inanisumbua. Bibi yangu ananipatia stress sana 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 sana. Ndio ulikuwa unaona hata si concentrate.
Pole, lakini vile umesema, unajua sasa nimesikia kutoka kwa mdomo wako. Ni vizuri pia yeye nikutane na yeye wakati moja, Mungu akifungua njia ndio nifanye nini? Na yeye pia nimsikize mkiwa pamoja. Unajua mtu akiwa peke yake anasemaga hivi, yeye pia labda yuko na sababu lake, labda hata yeye hajui kama mko na stress.
Tuache hizo story wewe. Sijui kama utagojea hawa watu ama namna gani. Nitakuacha ukiwagojea kwa sababu nilikupea namba.
Mkimalizana nao utanipigia nikukujie.
Nitakupigia.
Ni sawa?
Nitakupigia kwa sababu sijui watafika saa ngapi.
Ndio, ni sawa.
Sawa?
Haya.
Aya, asante.
Okay, karibu.
Lakini tulia, tuliza moyo, sawa?
Sawa.
Aya.
Shukran.
Asante.
Kai, nimesahau bedroom.
Najua sasa umesoma message zote. Ndizo ulikuwa unasoma?
Sasa za nini message? Hii simu yako iko na pattern 14.
Au sijui? Acha nikuwekee chai.
He? Kwani leo uko na spirit gani?
Kwa nini? Sio ni bibi yangu.
He?
Nijaze?
He? Uko na nia gani?
Najua wazungu. Na, kwa nini?
Kama ni pesa unataka uniambie.
Sasa sikia madharau.
Wacha kukua romantic hapa for nothing.
Acha madharau. Kwani ujuangi nakupenda. Sasa kwa hii nyumba na tuko tu na wewe. Naweza wekea nani mwingine? Vijiko ngapi? Ama niweke yote? Vijiko ngapi?
3.
Haya, huamini? Wewe.
Sina pesa kama ni pesa unataka.
Acha madharau.
He? Leo umeamka na mood, lakini si trust.
Kocha, kocha. Karibu. Karibu. Ni nini?
I don't trust you.
Mbona unanga shukurani? Sasa hata unakunywa chai, umeomba?
Kunywa hiyo yenye umeweka.
Umeomba?
Omba.
Ni sawa, mimi nilikuwa nimeomba. Karibu.
Kwani leo kuna nini?
Welcome. Ama hata hiyo pia utanibadilishia. Tubadilishane na hii. At least. Hii yako ni baridi.
Ndio ulikuwa unataka nikunywe?
Iko sawa. Sikuwa nataka uchomeke. I do care.
Juma, can you go straight to the point?
Naam.
Uniambie unataka nini? Wacha kujifanya mromantic asubuhi.
Sawa. Ninataka tukienda job nitakubeba nikupeleke mpaka job leo for free. That's what I want.
Ha? Whatever is cooking, it shall be served.
Kwani kwenyu kazini hakuna hamnanga ofa? Hamnanga na siku yenye mko na ofa?
So leo uko na offer.
Nikuuliza tu.
Whatever you are cooking, itaiva tu na nitajua.
Yaani lazima uni doubt. Uonangi kama naweza kukuwaza mambo mazuri.
Wewe,
Kwa hivyo wewe pia huwa uniwazi mambo mazuri.
sikuamini.
Haya, nimefikiria kitu kingine. Achana na hiyo chai. Achana na hiyo chai. Kwa sababu bado ni mapema, tupitie kwa hoteli nikubuyie chai yenye iko na vitu zingine zimepikwa huko smart smart.
Wewe unaweza nunua chai ya pesa ngapi?
Ndio nataka kukupruvia. Twende.
Pesa gani? Ya taxi?
Kuna mtu umesikia kama ameibiwa ama banki imevujwa? Si uliwatch news jana, kuna banki umesikia imevujwa? Ama mtu unasikia ati aliibiwa? Twende, achana na chai, twende. Sometimes I have to treat you, twende. Utachelewa na kazi, twende. Sionangi.
Sana, ndo masaa ya kwenda kazi. Karibu kiti. Ah,
Sasa unaniambia karibu kiti badala uniambie enda salama.
karibu tu, kwani unaenda kwa haraka aje mapema?
Sitaki kwenda mapema na sitaki kuchelewa.
Aha.
Eh. Umekuwa fiti?
Niko poa.
Aha.
Yes, leo unipeleke hivyo tukaone kwenye unafanyanga kazi.
By the way, si twende?
Si twende, kwani na mimi naona nikaa leo kazi imeishaisha. Sina
Eh, uko free, twende.
Ma'am, unaenda kazi ama umekuja kukaa hapa?
Kwani hata
I thought you were on your way.
mama, hata mtu hawezi hata pumua kidogo kwa nyumba.
Asubuhi. Alafu mnaambia na mwende wapi? Hata umemaliza probation period yako wewe. Tangu uanze kazi.
Mama, ilikuwa tu suggestion.
Hiyo si suggestion poa. Inaweza kuletea shida kazini wewe. Unaanzaje kuleta strangers kazini na hata hujakaa hata mwaka?
Mama ni stranger. Si ni kama venye tunaweza enda na wewe.
Eh, huko. Huko ni stranger, hata mimi siwezi kuja kazini yako, huko ni stranger. Ah, mimi sitaki, sawa? Sioni ni idea poa hiyo.
Sawa mama. Sawa.
And a good day.
Good day, mom. Love you.
Love you.
Nasikia venye mamangu ako na nooks.
mami, nimesikia.
Lakini it's okay. Let me just go and then umake sure umenipigia and then nitakwambia venye utakuja.
Oh.
Na usikose kunipigia tafadhali.
Oh.
Walai.
Sawa, si utaniambia.
Hey.
Wewe nipigie, nitakuja.
Sawa, sawa.
Ah, sawa. Bye.
Usikose, usikose.
Sitakosa, bye.
No, ona, umake sure mama hajajua umetoka.
Haizi jua na hakikisha nimemaliza kila kitu alafu nikaa.
Ha. Sawa.
Sawa.
Okay.
Ah.
So, umesikia hii story?
Eh.
So, hii ndo ofisi ya boss wangu. By the way, hata tulikuwa na ingine lakini
Eh. Wow. Mrembo.
inarenovatiwa.
Eh. Yaani huku ndo unakuja, mimi naonaga tu ukivaa vizuri. Unakujanga huku?
I know. Hey, aki nakwambia ukiweza kutwa hapo.
Wow.
Usisimame.
Wow, hii inafunguliwa aje?
Ebu acha, wacha, wacha, wacha. Unaweza haribu hapo vitu ama uformat vitu hapo.
Hey.
Sijui nitakwambia nini.
Hey.
Sasa imagine. Lakini acha tujibambe kidogo.
Eh.
It won't hurt. Tuko tu hapa. Mimi na wewe.
So unakaanga hapa, unafanya kazi yako, unajibamba.
Yeye akiwa hapo. Lakini anakuanga mkali.
Eh.
Anaweza kupata hapa, anaweza kutoanisha mbio. Akikaa nikiweza futa juu yako.
Mi naona uniletange kila siku. Angalau hata naweza kukujianga jioni.
Hey.
Unaona aje?
Ati kila siku.
Eh, hadi jioni niko tunakuja tunaonaona kidogo kidogo. Kumenifurahisha, ni kurembo sana.
Basically unaniambia we acha kazi, tuko tunakaa na we nyumbani.
Eh. Eh.
Juu wewe unataka tu nifutwe. Hata unanisikia? Aki wewe utaharibu.
Wa, nakusikiza. Eh.
Unasikia venye hadi unagonganisha.
Ah, pole pole pole. Sasa
Pole pole.
Cynthia,
Yes.
what is not happening?
Nilikuwa nimeleta client wangu.
Oh, okay.
habari.
Hello.
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Eh, Kajembe.
Oh,
Isa.
enda kwa Frederick. Ulete hizo files.
Sawa, sawa.
Umesema ulikuwa umemaliziwa?
Yeah, actually nilikuwa nimemaliziwa ni kwenda tu nilikuwa naenda.
Ah, keti chini tumalizie vizuri.
Eh, eh, niko na haraka ni
Anasema uketi chini.
aki
Keti. Na tumesema unaitwa nani?
naitwa Issa Kajembe.
Issa Kajembe.
Mm.
What a beautiful name.
Mm.
What do you do with your life?
Mm?
Unafanya nini na maisha yako?
Mimi
Unafanya kazi gani?
nakuanga nimeandikwa kwa kina Cynthia. Nafanya kazi hapa na pale, kusafisha, kuchimba chimba, kupalilia maua.
Oh, houseboy. Houseboy. Ausiibike ni houseboy.
Ni kazi tu kama hiyo naweza sema tu.
Oh, leo ukaona utaleta Cynthia kwa ofisi.
Nilikuwa tu nimemleta,
Eh.
hatukuwa tumepanga.
Uh-huh.
Alikuwa tu ameleta tu tutembee kidogo. Alafu mimi hata sikuwa nakaa sana, hata nilikuwa tu naenda zangu sasa.
Oh, so usijali. Si umefika kwa ofisi yetu? Ya, ungetaka nikusaidie na kazi, uachane na ya houseboy.
Hapana, Mama Cynthia kule ni rafiki yangu sana na tunasaidiana na mambo mengi.
Oh,
Na pia anasaidia watu nyumbani.
ungetaka ni kuchenjie maisha?
Kwa sasa
Wefanya hivi, nipatie namba, usiogope. Weka namba yako. Ya, niandikie namba yako. Usijali, tutaongea baadaye, tujue vile tutafanya. Sawa?
Ni sawa.
Sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea nyumbani, niko na shughuli tu nataka kufanya, alafu ni hivyo tu, sina mambo mengi.
Mhm. Mhm. Oh, so naweza kupigia lini tukae chini mahali? Eh.
Chini
Eh.
sana sana nakuanga kazi kutoka niliomba Mama Cynthia ruhusa na
Si hata leo umepata time ya kukuja kwa ofisi? Eh, utaomba tena.
anakatanga juu kazi saa zingine namlemeanga nyumbani.
Eh, sasa unaona haikuwa imemlemea ukikuja. Si ndio? Eh, so wewe fanya hivi, uende, nitakupigia simu na ningetaka nikipiga ushike, si ndio?
Nitashika.
Na usafiri salama, si ndio?
Asante. Ubaki salama pia.
Usikuwe na haraka. Yeah, sawa. Eh, si tutaonana. Yeah. Issa Kajembe.
Hello.
Mambo,
Poa.
umeshindaje?
Nimeshinda poa, na wewe uko aje?
Niko poa.
Aha.
Ni usafi safi safi tu hapa.
Eh, na si unapenda usafi?
Napenda usafi ndo kazi yangu, si unajua.
Wow.
Umeshindaje?
Nimeshinda poa, lakini nimechoka.
Aha.
By the way, nikuulize.
Mhm.
Okay, first of all, aki pole, sikuwa na expect boss anaweza pop in like that just out of nowhere.
Hiyo ina shida. Hakuna kitu kubwa iliendelea after hata umetoka, lakini kenye mi kilikuwa inanishtua sana, nilikuwa nafikiri utafutwa kazi. Mi nilikuwa nimeshtuka.
Imagine hata hapo. Kwani na hakunifuta kazi, alafu kwani after nimeenda what did he tell you?
Mhm.
What did she tell you? Sorry.
Ni maneno maneno tu ya kiupuzi upuzi, si alafu si unajua mi ni ule msee.
No, nataka kusikia hiyo maneno ya kiupuzi upuzi.
Ah, ni kuniuliza ulikuwa unafanya nini, majina, nini, kama mi ni client wake vile ulipachaka umemwambia.
Oh.
Kamwambia hapana, mi actually mi nafanyanga kazi kwenu.
Ah. Hey.
Yeah.
Guy, nilikuwa nafikiria amekuinterview, amekupea pressure.
So nasikia. Hapana. Ni maneno tu zake zake tu za juu juu. Na hachekangi.
Ai, hakukuchekesha?
Mi vile aliingia, aliingia na ukali mwingi.
Lakini anakuanga hivyo. Lakini anakuanga hivyo, lakini I'm thinking ni mpoa.
Mi venye niliona umeshtuka nilijua mimi sasa mimi nimekuharibia kazi. Hata sikuwa najua vile nitakuja kuambia mamako leo.
Lakini as long as sikufutwa kazi, we are good, we good.
Ni sawa, tutaenda. Naona nikaa nimemalizia malizia. Mimi ndaenda ni trash hizi. Tutaonana kwa nyumba baadaye. Si ndio?
Tutaonana kwa nyumba baadaye. Kama wewe unaenda hii nyumba, mimi naenda huku, si twende?
Ah, naenda tu kumwaga. So, mimi ndaenda tu nikitupa takataka, si utapanda.
Nyinyi. Aiza. Na wewe Cynthia. Ati nimesikiaje? Mulienda wapi? Si wewe nilikukataza usiende kwa ofisi yako? Yaani hamkunisikiza?
Mom. Mom, tuta explain. Ata it wasn't even that bad.
I hope haujafutwa ama utafutwa wewe.
Mom, I still have my job.
Are you sure?
I promise. Sijafutwa na pia unaona Issa ako tu hapa ako sawa. Mbona ukatupa matakataka wewe?
Huh? Sawa, lakini
Niko sawa, mom. Sina trust.
you sure?
Mbona ni trust siku hizi?
Kama wewe unisikizi. Anyway, karibu nyumbani.
Thank you, mom. Nasikia nimechoka. Na niko na njaa. Tena nipe chai.
Sawa, madam.
He? Kwani leo tunaenda out? Umevalia ile nguo unavaanga tukienda out.
Hata umenikumbusha. Leo?
Kwani haurudi?
Leo kuna seminar. Nitakuja kesho.
What? Semina ya ghafla namna gani? Mbona huko umenijulisha mbeleni?
So all of a sudden I'm lying now. Hujui mimi huenda seminar?
Yes, ndio, lakini sasa imekuwa sudden sana. Hapa itabidi labda basi tuende na wewe.
Muende na nani?
Si wewe?
Zile zingine tunaendanga na wewe? So hauni trust?
Okay, nakutrust lakini
Na shida ya seminar iko wapi?
venye umevalia na unaenda job alafu tena unabeba nguo ya kubadilisha.
Hizi nguo ni mpya.
Sio mpya, lakini kuna ile occasion unavaanga tukienda.
So sifai kukua smart.
Unafaa kuwa smart lakini tunafaa kwenda na wewe.
Na kuuliza hizo siku zingine tunakuanga na seminar ya job. Tunaendanga na wewe?
Sawa, haina shida. Basi wacha si nitakupeleka basi nikufikisha mimi ni basi nirudi.
Sitaki kupelekwa mimi.
Ha?
Sitaki kupelekwa. Wewe enda shughuli zako.
Leo utaki?
I'm okay.
Sawa. All the best.
Thank you.
All the time.
Cynthia, mambo?
Poa.
Yaani uko tu hapa kwa simu na leo ndo uko duty. Eh?
Duty? Duty ya?
Si leo ni off yangu, mimi nataka kuishia.
Ngoja, alafu mbona unakaa hivyo vizuri?
Nilikuwa nataka kufika pahali, nilikuwa nataka tu kufanya shughuli 1 2 3 then ndarudi kesho.
So mimi unasema mimi ndo nafanya kazi huku?
Leo ni uko on duty, eh?
Nani amekwambia mimi siko off?
Na naona umejiweka tu starehe, starehe.
Hapana, nani amekwambia mimi ndo siko off?
Okay. Utapatwa. Utapatwa. Eh?
Msee.
Eh? So mimi nataka kuishia. Ndarudi kesho. Ni mambo tu ya familia familia, so wacha tu mimi niende, si ndio? But ndarudi kesho early in the morning ndakuwa hapa.
Ngoja, so haturudi leo?
Ah, sirudi leo, ni mambo tu ita take some time kidogo. Lakini kesho early in the morning I promise. Sawa?
Sawa tu.
Wacha mimi niende. Tutaonana.
Sawa.
By the way,
Nini?
kaa chini nikwambie.
Uko sawa?
Eh, niko sawa.
Nini?
Nasikia shy.
Kwa nini?
Okay, lately nimekuwa nikifeel some type of way.
Mm.
And
And
acha ni get fresh air. So like I've been feeling nasikia I have feelings for you that zina grow tu pole pole.
mm.
Wow, I can't believe ni mimi na shoot shots.
It's okay.
Guy.
Pia mimi kikweli nikasema tu kweli, pia mimi nimekuwa nikifeel the same way, but nilikuwa nashindwa jinsi ya kukuja nikuambie, I love your mom.
Are you serious?
Nimekuwa tu nikiwa nahofia hofia kila saa, lakini I feel the same way and I think nikirudi, see we come and talk more.
Mm.
Si ndio?
Okay, all right.
Sawa.
Okay, bye.
Okay, bye. Mko ni hug. Come on.
Please. I'm already tired for shooting a shot.
Simama. Bye.
Okay, bye. Take care of yourself.
I'll see you. I'll see you for yourself.
Okay.
See you tomorrow.
All right.
Okay?
Bye.
Bye.
Say hi to your mom.
I will.
Sasa huyu mwanamke, kwa heshima ya kanisa ninaogopa sana divorce. Sijui nifanye nini. Mwenendo wake nasikia umenifika kikomo. Anaweza fanya mtu hata afanye mambo zingine zenye zinaweza fanya hata ujipate umebackslide. Sina uhakika kuna semina ameenda. Enyewe nilimpromise nitakuwa nikimwamini na nitakuwa nikimtrust, lakini kwa hili jambo la leo, nafsi yangu inaniambia kuna jambo. I smell a rat. I smell a rat. Itabidi sijui niongee na nani. Nipigie Rehema, sijui naye Rehema atafikiria nataka nini kwake. Ni customer wangu tu wa kawaida, lakini niliona akiwa na roho nzuri. Huenda hata kwa miaka yake pia akawa na jambo la busara anaweza nisaidia. Acha nimpigie.
Everything you put your hand go up. You never open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go up.
Rehema, ni yule driver.
Oh, cab driver yangu, sema.
Sasa nimekupigia nikiwa tu kuna kashida kadogo kametokea
Shida gani?
kuhusu lile jambo nilikuwa nimekuguzia siku ingine wakati nilikuwa nimekubeba.
Okay. Shida gani?
Kuhusu tu hizi shida za familia.
Aha, ndio, Juma.
Alitoka asubuhi. Actually some few minutes, masaa kadhaa tu imeisha. Hata sijaenda kazi, nimejaribu kutoka nimeshindwa.
Akaanza kupaka manguo na venye alikuwa amevalia ni zile nguo mtu anavaanga akienda tuseme kitu kama date, dinner, vitu kaa hizo.
Oh, alafu
Nikamuuliza akaniambia ati anaenda seminar na harudi.
kwani kwenda semina iko shida?
Kuna vile unasomanga unaona venye mtu ana behave inaongea zaidi ya yale maneno anatoa kwa mdomo.
Oh, sasa si ataenda semina narudi. Fanya hivi. Panga kama mnaweza pata nafasi mkuje, niwaalike dinner.
Saturday.
Sio Saturday. Sunday. Baada ya church.
Nitamjaribu, sijui kama anaweza kubali sasa unajua hakujui, lakini nitajaribu kuongea na yeye nione kama anaweza kuja juu. Sasa mimi nakuomba tu umuongeleshe.
Aya, karibu.
Ukimuongelesha nitafurahi sana. Bado yeye husema tu ameokoka. Lakini mi naona ni kama aliacha kuokoka kwa sababu, lakini wacha niache kumjaji, wacha hiyo tuachie Mungu.
Sawa. Haya, tuonane Sunday. Okay.
Ni sawa. Haya, asante sana. Ubarikiwe sana.
Hata nyinyi mbarikiwe, kila kitu itakuwa sawa.
Sawa, asante. Okay, welcome.
Relax.
Huku wapi?
Can you relax, okay?
Okay.
With me you're safe. Sawa. Can you relax? Or am I not attractive?
No, sijasema hivyo.
Na ni nini? Relax, okay? Eh? You're with me. All right? Ebu relax, okay?
Okay.
With me you're safe. All right?
But
No, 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 no. Shh. I love your lips. They're so soft. Relax.
I think this is
Relax.
soon
Shh.
can I go to the bathroom?
Hapa hatuongeangi sana.
I use the bathroom.
No. Hapa hatuongeangi sana. Okay? Sawa.
Can I use the Naweza tumia bathroom kweli?
No, you're not. I want you to relax. Okay?
Okay.
You're with me. I'm your mama now.
Kuja hizo, achana na simu.
Umemaliza?
Hauoni kazi imepigwa pasi? Na hizi nguo zako hazishikagi pasi. Unanunuanga nguo zinakaaje?
Sasa material ya wanaume na wanawake si the same.
Nguo za wanawake zinakuanga gumu tu kama wanawake.
So what's your point? What are you insinuating?
Na ujifunze kupiga pasi, sitakuwa nikikupigia pasi.
Ah, mtu huchoka mkono.
Hata kama mimi ni mromantic. Utakangi kuchoka?
Kama sitakangi kuchoka singekuwa naenda kazi.
Mimi siendangi kazi ndio nichoke, naendaga kazi ndio nipate pesa.
Na kwani pesa utapata bila kuchoka?
Zote zinaandamana. By the way, Sunday tuko na mwaliko mahali.
Wapi?
Tukakule kwa mtu mwingine ametualika tu sister.
What?
Sister mwingine ni mama, just age ya madhe. Ametualika twende kwake maombi. Sapa na maombi.
Jioni ya Thanksgiving. I think kuna kitu Mungu
Wa wapi?
hapa tu ni nini? Ni karibu na stadium.
Oh.
Sasa ametualika, amesema anaweza taka tushirikiane na yeye. Unajua anajua sisi ni prayer warriors, tunaombanga sana. Hata hiyo iko sawa. Anajua tunaombanga sana. Sasa hii yako nitapiga juu ama ndani?
Si anyhow, si ni juu ama ndani either. So tunaenda after church ama?
Tunaenda Sunday after church. Ndio alisema. Si uko sawa na hiyo? Kwa hivyo sasa Sunday hautapika supper.
Bora utaweka gari mafuta. Ni mimi nitaweka.
Sasa imekuwa ni chorus.
Okay.
Sio iko sawa. So nitamwambia tumeconfirm tutaenda.
Ni sawa, haina shida.
Na by the way, seminar ilikuwaje?
Oh. We, seminar was wonderful. Yaani ulikuwa tu unasikia umesink spiritually.
Wah. Mlibarikiwa eh?
Sana sana sana.
Na uliniambia, unajua uliacha kama umenikasirisha.
Ha?
Kulikuwa na watu wengi.
Ah, sana.
Na picha?
Nitakuonyesha zikitumwa.
Semina hii yao. Next time tunaenda na yeye, apende asipende. Acha hivyo, anasema ilikuwa mzuri.
Hiyo chakula ni tamu, mam, mpaka nimeovereat. Ulijua lini kupika hivi?
Mi nimekuwa nikimshow ma lesson kidogo pale kwa kitchen. Siku hizi naona amekuwa pro.
Unamfundishaga saa ngapi?
Sasa akitoka kazi tunakuja tu tunapika.
I hope hakuna vitu zingine umemfundisha.
Ah, hapana, hapana mam, ni kupika tu.
Mom.
No, I'm being serious. Mi nilimwandika kazi zake, sikumwandika kukufundisha kupika or anything.
Kwa nini vibaya kujua kupika, mom?
Si vibaya, hata nilikuwa nafikiria tutafute mama atusaidie kazi ndio akufundishe hizi mambo. Sasa kama ushafunzwa.
Hapana, mom, achana na wamama.
Ah,
Ai.
Na una react aje hivyo?
Mom, sasa ni venye siget point ya kuleta mama ni gani?
Kwa sababu initially nilikuwa nataka msichana ama mama. There are other things you need to learn as you grow up.
Like what?
Sasa kama unafundishwa mpaka wapi? Hizo vitu zingine atakufundisha. Kwanza by the way, naona gani kama mnashindaga pamoja sana?
mam,
Mom, what are you even talking about? Can we just maliza kukula and then we just...
Umefundishwa kupika. Umefundishwa nini ingine? Kwa sababu naona ni kama anajipatia kazi, anajituma sana ile kazi sijamtuma mimi.
mam, kaa nimekosea naomba tu msamaha, si niku.
Ngoja.
Ati angoje.
No, mom, mi naongea na wewe. I mean, hakuna amenifunza tu kupika. Kwa nini una overthink?
Sio ku overthink, unajua niko na macho na niko na masikio. I see and I hear. Kijana,
Mam,
I'm putting you on notice. Sawa?
sawa mam.
Ukuje pole pole. Nimeona ni kama mnaanza kwanza hivi mumekaa. Why are you sitting so closely?
Mom,
Mom nini?
are you serious right now?
Yes, he's not your brother, is he?
He's not my brother, but you, in fact, you, as far as I can remember, you brought him here.
And I can take him out.
I know, but you don't have to make it look like you can just take him out anytime you want just because of your own thoughts.
Haya, wacha tu ibaki ikiwa thoughts zangu. And I hope I am very, very wrong.
Okay, mi hata sijui unafikiria nini by the way.
And who are you? Kijana, remember I have said you are on notice. Naweza kukufuta anytime. Hata saa hizi naweza kukufuta.
Mam, kaa nimekosea nasema tu pole.
Wewe jua umekosea, chunga line yako sana.
Yeah. Ni kweli.
Na nilikukataza the first day you came, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, mam.
Nilikwambia she's off limit. Sawa?
Naomba tu msamaha, hii itakuwa mara ya mwisho.
Ya mwisho. By the way, kesho jioni tuko na wageni. Wanakuja for dinner. Wacha hivyo unanionyesha attitude. I want you on your best behavior. Sawa?
Si unataka kumfukuza, nani anapika, ni mimi?
Ama wanakula?
I will decide. Hata mimi najua kupika. Just behave yourself. Sitaki aibu ndogo ndogo. Kwanza toeni hizi vyombo. Hata nime lose appetite. Na ujue mimi bado ni mama yako. And I'm still your boss. Mpaka nikufute.
Yes, ma'am.
Vuruta midomo kabisa. Karibuni sana. Karibu, karibu, karibu.
Thank you, thank you.
Feel at home.
Thank you.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Hey. Yes. Take a seat. Madam, karibu sana.
Asante.
Hapa ni kwangu, naitwa Rehema.
So Rehema, huyu naye ni bibi yangu, anaitwa Sahra, na mimi unanijua naitwa Juma. Naam.
Okay.
Ndio.
Madam, your husband ananipatiaga service ya cab na namu appreciate sana.
Naam, ndiposa akaamua kutualika huku.
Asante. Pleasure to meet you.
Pleasure to meet you too. Asanteni sana kwa kuja, kwa kuitika mwaliko wangu.
Karibu.
Acha niite msichana wangu wa introduce. Cynthia! Cynthia!
Yes, mom.
Hebu kuja. I hope mko almost ready. Wageni wamefika ndio hawa.
Mom.
Wow, Cynthia.
Huyu
Yes.
kwani mnajuana?
Hello. We work in the same place.
Mom, una invite boss wangu na uniambii?
Mimi sikujua.
Ama ulikuwa unani surprise?
Sikujua ni boss wako.
Wow.
Hi.
Sasa.
Poa sana.
Okay.
So
Mi ndio Mama Cynthia. Wewe ndio boss wake?
huku ni kwenu?
This is my mom.
Small world.
Wow, huyu tunafanya naye kazi kwa ofisi.
Okay.
Kaa hapa ma'am.
Awesome. Wow. Who would have thought?
I know.
Small world. I hope kila kitu iko tayari.
Mimi sikujua.
Kila kitu iko tayari.
Issa!
Yeah.
Kijana ule anatusaidia kazi huku.
Isahu?
Si yuko hapa? Karibu, karibu. Naambua kila kitu iko tayari. Niko na wageni hapa.
Yeah. Yeah.
Huyu si mnajuana? Si ni ule uniletea tu mizigo mizigo, delivery nini nini.
Yeah.
Yeah.
Huyu ni wife wake. So jikoni mambo iko sawa sawa.
Yeah, jikoni mambo iko sawa.
Na kwani unajificha huko, si ukae hapa tuongeleshe vizuri ni nini?
Ni actually nimeacha chakula kama iko karibu kuiva, sikuwa nataka iungue. Ningependa nirudi nishughulikie tu saa hii ndo nikuje tu waserve.
Na nikuulize, huyu ni mtoto wako?
Hapana. Yaani anatusaidia kazi za huku. Okay, he's like part of the family, although ni employee wangu. Mtoto tu ni huyu, my lovely daughter. Lakini nimemchukua tu kama kijana wangu sasa.
Ile siku nilikuwa nimeleta maji na zile vitu nilikuwa wakati nilikuleta, wakati ulikuwa umenunua maji ya dispenser.
Eh. Eh.
Niliona huyu kijana nikaona, lakini watu hufanana by the way. Anafanana na kijana mwingine tulikuwa tunaitaga Sae.
Eh?
Kijana tulikuwa tunaitaga Sae.
Sahu.
Sae wa mzee mwingine alikuwa anaitagwa Kashma. So Sae kulipochomeka walidhania Sae amechomekea ndani ya nyumba, lakini haikuwa hivyo.
Eh.
Naye dadake alikuwa na dadake mkubwa kwake.
Eh.
Dadake alitoroka sana akipiga nduru vile aliona wazazi wake wameuawa.
Eh.
Dadake by the way alikuwa anaitagwa, coincidentally they had the same name, alikuwa anaitagwa Sahra.
Eh. Eh. Eh.
Sasa dadake ndio akatoroka mbio.
Eh.
She was brought up in a different family kwenye mimi sijui kwenye aliendanga.
Eh. Eh.
Sasa huyu ndio alichukuliwa na sister yangu.
Okay.
Hata sikujua hizo siku nimekuja nimekuwa nikimuona tu nashindwa.
Regina.
Lakini nasikia Sae, anasikia Issa, Lakini mimi nilikuwa najua saa hii.
Oh.
I don't know what happened, ikakuwa Issa.
Wait. Unajua Uncle Sam?
Alikuwa anakujanga sana sana kututembelea mama.
Kwani mnajuana?
Na hii picha ulinitumia.
Alikutumia.
Unajua sikuangalia.
Picha? Mlitumia na mapicha?
Wait, wait.
Mimi nilikutumia ama ni?
Huyu ni wewe?
Yeah, huyu ni mimi nikiwa mdogo.
Oh my God.
Ni nini?
Kwani
Oh my God.
Ni nini?
Goja, huyu ni nani?
nini inaendelea?
Huyu ni nani?
I'm a dead person.
Goja, huyu ni nani? Huyu ako saidini nani?
So,
Huyu ni nani?
wewe, oh my God.
Ni nini?
Unamjua huyu? Ni nini? What's going on?
You're my brother.
No, no, no. No. No, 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 no. Aki, hapana.
Brother.
We.
Ni nini?
No.
Ni nini?
Ni nini?
Ni nini inaendelea?
What?
Ah, hapana. No.
Mumefanya nini? Ni nini?
Brother amefanya nini na mwingine anaanguka?
Mom, tusaidie ule.
She can't be my sister. Haiwezi kuwa sister yangu.
Mom, tusaidie huyu.
Ni nini?
Sasa huyu. Kwani nini imeendelea?
Hebu mkalishe hapa.
No, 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 no. Haiwezi kuwa.
Mletee maji.
Haiwezi kuwa.
Ni nini imeendelea? Hebu leta hiyo kitambaa wewe.
We Isae.
Leta.
Sae. Nini imefanyika?
Huyu anakuwaga mgonjwa.
Hapana. Mimi sijaiona akibehave hivyo.
Issa? Ni nini?
No, no. Haiwezi kuwa sister yangu. Haiwezi kuwa sister yangu. To be honest, no.
Kwani umefanya nini? Mbona asikuwe sister yako?
Bosi wangu ni sister yako, si hiyo ni kitu poa.
Eh.
Mbona una jam?
You should be celebrating.
No, no. Siwezi celebrate. Whatever we did,
What have you done?
What did you?
Whatever you did.
no, she seduced me and
What?
I don't know. I just don't know.
Issa.
Juma. Juma, Juma, Juma.
Hmm?
Eh?
Shida yake ile namjua tu naye ni madharau. Mimi sijaiona akiwa na shida ya mwili.
Huyu kijana umesikia vile amesema wewe?
No.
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 Issa, I introduced you to my boss.
Please.
No.
This can't be happening.
Wewe nyamaza.
Oh yeah, it's happening.
Unalia nini?
It's all her fault.
Oh, her fault.
It's all her fault.
She forced you.
Mimi
I doubt if she forced you.
Juma.
ati unasema hebu.
Juma, chukua bibi yako muende. Tokeni hapa kwangu.
Mom, pia huyu Issa aende.
Wewe.